Kuhusu ugonjwa wa UTI au kwa Kiswahili ni maambukizi ya bakteria katika mfumo mzima wa mkojo, ambayo tunapozungumzia mfumo wa mkojo ni kuanzia kwenye figo kushuka kwenye njia zile za mkojo zinazoleta mkojo kwenye kibofu cha mkojo na kutoka nje. Haya ni maambukizi ambayo yanasababishwa na bakteria na mara nyingi huwa yanaathiri watu hasa kwenye umri mdogo zaidi na wazee, kwa sababu ya ile kinga ya mwili inakuwa ni ndogo kuweza kupambana na maambukizi madogo madogo, lakini na watu wowote katika umri wowote wanaweza kuathiriwa na hili tatizo. Dalili za ugonjwa huu zinategemeana na ukubwa wa yale maambukizi. Kuna dalili ambazo ni za kwanza ambazo ni ndogo, ambazo mtu anaweza akapata maumivu wakati wa kukojoa, anaweza akapata kukojoa mara kwa mara tofauti na kawaida, anaweza akapata homa ndogo ndogo, mwili kuchoka. Lakini kama maambukizi ni makubwa na kwamba yameenda mpaka kwenye njia ya juu ya mkojo, kwa maana kwenye figo, mnaweza kupata dalili za kutapika, kichefuchefu, pamoja na homa kali. Cha kwanza ni namna ya kujisafisha kipindi ambapo mtu anakwenda kujisaidia, hasa haja kubwa, hasa kwenye jinsia ya kike. Kwa maana ya kwamba mtu akijisafisha kutoka mbele kwenda nyuma, kunakuwa na riski kubwa ya kusababisha maambukizi ya wale bakteria ambao wanapatikana kwenye njia ya haja kubwa kuingia au kupata nafasi ya kuingia kwenye njia ya haja ndogo na kusababisha maambukizi. Lakini pia usafi ni jambo mojawapo ambalo linaweza likasababisha. Kama mtu hana usafi wa kutosha, ina maana wale bakteria wanaweza wakakua na wakasababisha maambukizi kwenye njia ya mkojo. Lakini kwa namna nyingine pia, hasa kwenye group la watoto ambalo tunasema kwamba zile nguo ambazo za kumfunga mtoto kama diapers, kama hazibadilishwi kwa wakati, na maana zinakaa na mkojo kwa muda mwingi, bakteria wanakuwa, wanaweza wakasababisha maambukizi kwenye njia ya mkojo. Lakini sababu nyingine pia, hasa kwa umri mkubwa, watu wenye shida kama za tezi dume au shida ya njia ya mkojo kuwa nyembamba, inasababisha kwamba mkojo unashindwa kutoka kwa wakati. Mwisho wa siku mkojo unakaa kwa wakati mrefu kwenye kibofu na wale bakteria wanaweza wakakua wakasababisha maambukizi ya mkojo. Shida hiyo pia inaweza kusababisha maambukizi ya mkojo kwenye njia ya juu ya mkojo kwa sababu ya mkojo kutokutoka na kukaa kwa muda mrefu, bakteria wakazaliana wakasababisha maambukizi. Cha kwanza kabisa tunasema ni usafi. Kwa maana usafi kwenye namna ya mtu anapoenda kujisaidia, hasa kwa wanawake, tunashauriwa kwamba usafishe kutoka mbele kwenda nyuma na si nyuma kwenda mbele, kwa maana ya kwamba wale unaposafisha kutoka mbele kwenda nyuma ni ngumu kwa wale bakteria kutoka kwenye njia ya haja kubwa kupata nafasi ya kuingia kwenye njia ya haja ndogo. Lakini pia kwa watoto, wazazi ni kwamba kuzingatia usafi, kumbadilisha mtoto kwa wakati na asikae na zile nguo chafu kwa wakati mrefu. Lakini hasa kwa watu wazima pia, kama ni shida ya tezi dume au shida yoyote ya njia ya mkojo, swala mojawapo ni kwamba lazima ile kitu kitibiwe ili kuweza kuzuia shida ile inayotokea. Tunashauriwa pia kutotunza mkojo kwa muda mrefu, yani kukaa muda mrefu bila kukojoa, kwa maana ya kwamba mkojo usikae umetuama kwa muda mrefu, wale bakteria wakapata nafasi ya kukua. Ushauri mwingine ni kwamba lazima kunywa maji mengi ili upate mkojo mara kwa mara uweze kusafisha au kuclear ile njia ya mkojo.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.